Mkimrudia Mungu hamtateseka, hamtaonewa, hamtofungwa hata na mila na uchawi na urozi na chochote, hata kama nyumbani kulikuwa na uganga. Kama huyu brother huyu, yaani katika chimbuko lake mna vitu hivi vingi sana, lakini Yesu hashindi, lakini pale pale ndipo Yesu hufanya njia. Sasa usione hayo unayoyapitia ni matatizo ambao yapo katika ukoo. Usifikirie tu mbona haya ni magumu. Ningekuwa mtumishi wa Mungu ndio ningekufanya hivi ili nikusukume ujue, kumbe unaweza kuwa mtumishi lakini matatizo yakakuganda. Bwana asifiwe. Naona unaandika vidonda vya tumbo unaandika, lakini ulikuja kwanza kuangalia hivi hapa kuna nini, kwa sababu hayo ulioandika vidonda vya tumbo, mwasho mwili mzima, ni madai tu, hakuna cha vidonda vya tumbo au mwasho. Na baada ya muda watu watajua kama kuna mwasho ama ni vidonda vya tumbo. Kwa hiyo ukimwamini Yesu vilivyo, ndipo hapo utajua Yesu bado anaishi, anaponya, kwa sababu walikuja wanalia wakarudi na furaha. Hiki ninachokwambia brother, kinaishi na kinadai kwako, kwa sababu wewe ndiye waliyenuia utakuwa unafanya hizi mila. Yaani mtoto aliyenuia, unajua huyu kwenye tarehe ile ya kwake ya kuzaliwa ndiyo hii mila inatakiwa na ndiyo inayoleta vurugu juu ya maisha yako. Najua hili unalifikiria, unalichungulia, lakini lipo linaishi, na hivyo umelisikia, litaanza kuishi sasa, uanze kuliona madai yake ndani ya nyumba. Unanielewa brother yangu? Hapa ni ndugu, hakuna baba wala nani, baba yetu ni Mungu. Kabla hatujaanza kuwaombeeni, ni lazima kwanza mjenge imani yenu. Karibu brother. Ni vidonda vya tumbo umekaa navyo kwa muda gani?
Takriban kama miaka 8 au 10.
Na huu mwasho?
Nao pia miaka hiyo.
Miaka kama 10. Hapa sasa hivi upo ama haupo?
Kwa sasa hivi haupo na wakati na wakati unatokea.
Lakini vidonda havyo vipo.
Vipo.
Hauli nini na nini na nini, na nisahau wenye vidonda vya tumbo wana vitu vingi awali.
Vitu vyote tuseme kama maharage, dagaa, soda na vitu vya namna hiyo.
Dagaa, Bado hivyo naamini Yesu anaponya?
Naamini kabisa.
Aha. Sasa mninunulie kasoda. Huyu brother leo atakunywa soda. Tena soda gani ambayo mbaya zaidi?
Coca-Cola.
Coca-Cola. Hiyo hiyo. Si lazima tumpime Yesu kama anaponya na watu wanaona. Au? Aya. Katika jina la Yesu. Mungu wangu na Baba yangu unaishi na kutawala milele na milele. Right side gida mena shida side gida mena glue. Utere side gora mena shida side gida mena glue. Ribo mena side gora mena shida sa. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, naachilia nguvu hii juu ya mtu huyu, nguvu ya Roho Mtakatifu inayogusa wanadamu. Ninapoialika nguvu hii, nina uhakika na leo yupo baba huyu amesimama, hajaja mbele za mwanadamu, bali mbele yako Bwana, akisimama mbele ya madhabahu hii, akisikia habari za nyumba hii. Moyo huu upokee taarifa hii ya moto, upeleke katika tumbo. Rite saide gora mene shide saide gide mene glo. Ribo mene saide gide mene shide sa. Naachilia moto huu ukaguse tumbo hili ambalo lina vidonda. Ni moto unaotibu, unaokausha, unaoyeyusha, unaogusa kila kona, kila eneo ya mwili wa mwanadamu. Katika jina la Yesu, pokea nguvu hii. Mawasiliano yote ya asili na yakemea katika moyo wa baba huyu. Kila roho, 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 kila roho ikamatwe pale ilipo.
Kila ngome ikamatwe pale ilipo, kila mamlaka zikamatwe pale zilipo, nguvu yoyote ya uganga, mamlaka yoyote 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 yoyote, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na chini ya moto huu unaokata connection ya ukoo, unaorekebisha wanadamu, unaovunja kila mipango na kusudio, katika jina la Yesu. Ishara hizi zitafuatana na waaminio. Nami nakuamini Roho Mtakatifu, ninapogusa kazi hizi, napogusa mwili huu, ni ili ujitukuze na kujidhihirisha. Katika jina la Yesu, nafuta mwasho juu ya mtu huyo, nafuta kila mwasho, kila roho yoyote ile, kila madai na yafuta, madai ya asili na yafuta, visa vya wanadamu na vikataa, mipango ya wanadamu na ikataa. Katika jina la Yesu nazungushia mtu huyu moto, uendelee kumkagua na kumtibu kwa mamlaka, kwa uweza, kwa nguvu, katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa sababu wewe ndiye uliye Mungu wa kweli, unaigusa watu hawa na kuwarejeshea amani, furaha, baraka, wazidi kukuamini katika jina la Yesu, amen. Ehe, hujawahi kunywa soda brother? Hujawahi kunywa soda?
Sijawahi.
Hii si soda. Yehova, ninatuma tena moto humu na uambukiza na wao uwe dawa ya tumbo hili. Huyu hajawahi kunywa soda, lakini leo kwa jina lako Bwana tunampa soda ili ajue wewe unaishi. Katika jina la Yesu. Hii ni dawa ya vidonda vya tumbo na muwasho katika mwili wake. Amen. Hii hapa. Kama una imani kunywa hiyo soda, imani yako itakuponya. Au tu umesimama hapo. Tuone, daktari alikwambia usinywe soda. Yesu naye anasema kunywa soda. Kunywa brother. Unaisikilizia? Haya, kakae sasa pale uendelee kushushia kidogo kidogo ndio usikilizia. Ngoja ngoja ngoja, mtoe kwanza mic jamani. Atakuja mwenyewe hapa. Karibu brother, uweze kumshuhudia Mungu. Karibu hapa tusikie Mungu kafanya nini.
Yes, ni kipi hasa ambacho ungependa kumshuhudia Mungu ambacho amekutendea? Aidha ni kipindi ambacho umepitia katika maisha yako, umeona kweli Mungu amekugusa na ameweza kukufungua.
Familia yangu ilifika maeneo haya kwa matatizo mbalimbali, lakini pia na mimi nikaja nikashauriwa kuhusu kufika hapa kutokana na matatizo ya vidonda vya tumbo ambavyo nafikiri takriban miaka 10 au 13, 14 vimekuwa vikinisumbua. Na kama unavyojua kila sehemu unayokwenda hakuna mahali utaambiwa dawa ya vidonda vya tumbo hakuna. Lakini Ijumaa nilifika hapa nikapata maombi, na kwa ushahidi zaidi nikapewa Coca-Cola nikanywa, lakini sikuweza kupata matatizo mengine zaidi tu ya kwamba niliendelea na usiku nikaenda kula maharage ambayo pia nisiwahi kula, na hata siku iliyofuata ya Jumamosi nimekula vile vile hivi vitu ambavyo vinakuwa si vizuri kula ukiwa na vidonda vya tumbo, lakini havijanisumbua. Ile dalili ya vidonda vya tumbo kwa kweli imekuwa imesimama kuanzia Ijumaa. Na nilifika hapa nikiwa nimekaa, mtumishi akiendelea na mahubiri na alikuwa anifahamu kwa mara ya kwanza, lakini yapo maneno ambayo alinieleza kabla sijaingia kwenye maombi. Lakini kwa kuwa siku ile sikupata nafasi ya kujibu kwamba ni kweli au kama sio kweli, lakini leo nataka nikuthibitishie kwamba ilikuwa ni kweli.
Amen, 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 amen.
Ni kweli mimi nimetokea kwenye familia zile za mila na desturi. Tumezaliwa humo, tumekuzwa humo, Na nilikuja kujua kwamba ni familia za namna hiyo baadaye, wakati na miaka kama 13, 14, 15 hivi, wakati kizazi kinateketea. Sasa bibi yangu anagombana na babu, anamwambia hebu wewe nenda kule. Sasa aende wapi mimi nilikuwa sijui, lakini naona wanagombana, lakini kizazi kinazidi kuteketea. Lakini babu yangu, mimi nimekuwa na babu yangu na bibi wazaa baba, lakini hakukuwa na hilo wala babu hakukubali kufanya hivyo anavyoshauriwa na bibi yangu. Kwa hiyo mpaka mwisho wa siku, kwa maana ya baba zangu, shangazi zangu wakateketea wote pamoja na babu yangu. Kwa hiyo akabaki hivyo. Kwa hiyo ndio maana nimeona leo nikwambie kwamba yale ambayo ulinieleza kwamba hakuna vidonda vya tumbo wala hiyo miwasho na nini, ila ni maagano tu ambayo pengine yametoka kwenye familia yangu, inawezekana ni sahihi kabisa, kwa sababu mazingira yake ndio yalivyokuwa. Asante sana.
Amen, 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 amen. Sasa hivi unajisikiaje ama unaendeleaje?
Mazingira ya vidonda vya tumbo hasa vilikuwa vinanikamata sana kwenye uti wa mgongo. Lakini toka nilipotoka hapa sijapata hiyo hali. Sasa kilichotokea sasa, kwa sababu kesi zilikuwa mbili, kuwashwa na vidonda vya tumbo.
Sawa. Na vidonda.
Kilichotokea sasa ni vurugu kwenye tumbo sasa.
Yaani hapo na vurugu kwenye tumbo.
Yaani kuna vitu vilikuwa vinatembea na vinasababisha kwenye muwasho, lakini sio vidonda vya tumbo tena.
Sasa hivi unajisikiaje?
Lakini baada ya maombi naona
Uko safi?
angalau najiona niko vizuri.
Baada ya maombi haya unajiona uko vizuri.
Baada ya maombi haya naona niko vizuri. Yaani
Na hiyo utakuwa vizuri, ni permanent kabisa, permanent healing. Hautasikia vidonda vya tumbo, hautasikia mwasho kuanzia leo na hata milele. Ili umwamini Yesu anatenda. Hakuna vurugu dhidi ya wale Bwana aliyowagusa. Tumbo ni kwa chakula na chakula ni kwa tumbo. Hivi viwili vitahukumiwa, lakini muda wa kuhukumiwa bado. Nenda ukawe mzima brother. Umwamini Mungu tu aweze kukuokoa, kwa sababu mila ile inadai na ni wewe ndiyo ilikuwa inamtafuta wa kuisimamia. Kama yule babu, kwa sababu alikuwa nakupenda, angeenda, angetakiwa aende na wewe ubaki unaifanya, lakini kakataa kwa sababu alijua ya kwamba wewe utakuwa mbaya kuliko hata mila yenyewe, kwa kuwa una hasira, na ukishapatwa na hasira unaga wa kukuzuia. Ndivyo ulivyo. Mke wako angekuwepo angesimama aseme ndio ama hapana, kuliko wewe useme. Yaani ukisha kuwa na hasira, sio nakugusa tumbo hivi. Hapa nagusa tumbo la mtu mwingine, sio la kwako. Si la kwake hili, lakini hili linalogusa sio la kwake. Hili linagusa lingine kabisa. Hili la kwake libaki la kwake. Hivi nasema uongo mama?
Kweli.
Huyu baba akisha kuwa na hasira, yaani hakuna wa kumzuia mpaka mwenyewe akae, ndo akishatulia mambo yaendelee tena mbele. Lakini moyo huu navunja roho hiyo, kwa sababu sio ya kwako. Wewe ni mtu wa huruma, wewe ni mtu wa kupenda kuwasaidia wengine hata kama huna, lakini kwa sababu ya mambo hayo lazima yadai kisasi, na ndiyo maana hasira hiyo ipo ndani yako. Ukimpenda Kristo, akiweka nuru humu, kuna matatizo, na utashangaa namna milango yako itafunguliwa na utakuwa msaada hata kwa wengine na ndugu zako. Kwa hiyo Mungu wangu amekuponya, endelea kumpa Mungu sifa na utukufu. Huo ni muujiza ambao uko permanent kwako. Nenda ukale chochote. Nasema tumbo hili ni kwa chakula na chakula ni kwa nini? Kwa tumbo. Hivi vyote viwili vitaharibiwa, lakini si muda wake. Hapa ninatangaza uzima, uwe mzima. Yesu apewe nini? Utukufu na sifa ni kwa Mungu.
Kutana na mtumishi wa Mungu Moses Mwakanyenyezi aliyejaa nguvu ya Roho Mtakatifu.
Wasiliana kwa namba hii ili uweze kufika: 0785616517. Usikose kufika, njooni wote.